Wa Pwani. Lakini pia itakuwa ni eye opener kwa Watanzania kwamba haya ambayo tumekuwa tukizungumza kila siku kuhusu viwanda, basi hizi ndio bidhaa ambazo zinatoka katika viwanda hivi. Na mimi na imani siku hiyo itakuwa ni siku muhimu na kila mmoja na imani atafurahi sana. Mwisho ndugu zangu, mwisho kabisa niwapongeze sana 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 wawekezaji wa viwanda ambao kwa namna moja au nyingine wametufadhili. Waandaaji, Katibu Tawala Mkoa na wataalamu wake kwa kuandaa mkutano huu muhimu kwa maendeleo. Naomba kutumia fursa hii kwa dhati kwenye mkutano huu muhimu na masuala yote nimepitia na ile ratiba nzuri sana.
Viwanda mbalimbali vimewekeza, unatambua tuwekeze, hatujakutana mafanikio, ili sote kwa pamoja, kwa maana ya serikali pamoja na wawekezaji wetu wa mkoa. Sasa katika juhudi za kutaka kuainisha changamoto hizo, tulihisi ni vizuri tukakutana, lakini na taasisi zinazotoa huduma wezeshi katika uwekezaji wa viwanda. Na naomba kuchukua, lakini kutoka taasisi ambazo ni wezeshi ambao pia watakuwa katika mkutano huu. Tulimwalika Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, kama kuna Katibu Mkuu Viwanda, Biashara na Uwekezaji, labda atatujoin baadaye. Mkuu wa wilaya ya Mafia, tuna mwakilishi wa mkuu wa wilaya, mwakilishi wa wilaya wa mkuu wa wilaya ya Haji Majid ambaye ana udhuru. Tunao pia wenyeviti wa halmashauri mkoa wa Pwani, wakurugenzi wapo hapa wawezesha TI, right? Mwakilishi wa TPDC, mtendaji mkuu wa TPDC tulimwalika, mwakilishi wake, mwakilishi wa OSHA, labda tujui kwa sababu ya kama nimetaja jina lako vizuri, Mabofu, Professor Mabofu. Yes. Yeah. National Environmental Management Council, Tanzania. Energy Supply Company, TANESCO. Yeah. Tumwite. Tafadhali apigiwe. TARURA. Some of us may not know TARURA, what TARURA is. Tanzania Rural and Urban Roads Authority, something like that. Agency, yes. Work on our roads, rural and urban roads. Lakini tuna wawakilishi wa zimamoto, idara ya kazi, wakilishi kutoka idara ya kazi. Kazi, karibu sana. VETA, uwezo wa vijana wetu uzalishaji wa viwanda, Tanzania Roads.
Lakini hali ilivyo ni kwamba the land is not ready for investment today. Tukitaka kuvutia uwekezaji zaidi, masuala ya